Filamu inaanza kutuonesha gari moja linaingia hapa la kifahari. Kuna mshikaji anashuka hapo akiwa na haraka haraka. Sasa anafungua mlango, anamchukua mtoto wa watu, anambeba. Sasa huyu mtoto ameweza kumgonga. Huyu jamaa kazi yake ni daktari. Kama unavyojua madaktari waga wanasaidia sana, kwa hiyo walishakulaga kiapo, hawezi kumwacha mtu afariki hata kama ni adui yake. Basi akambeba huyu mpaka chumbani kwake, akaanza kumhudumia hapo. Wewe leta box hilo. Basi amemtuma mfanyakazi achukue box la huduma ya kwanza, ni anafujo vibaya mno. Anachukua vipimo, anampima bidada, anagundua yuko sawa. Anamwambia Charles yuko sawa, kila kitu kitakuwa sawa, lakini Charles anaogopa vibaya mno kwa sababu hajazoeaga. Basi mshikaji anaingia zake chumbani kwake anapumzika, lakini akiwa anajilaumu kwa tukio hilo, wakati anajilaumu anakumbuka kuwa huyo mtoto wa kike anafanana na mpenzi wake anaitwa Cassandra wa zamani.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Sasa leo hii asubuhi mshikaji anamwambia mfanyakazi wake amwandalie huyo mgeni wao chakula, amwandalie chai ambayo iko vizuri. Basi anakuja kuchumbani kumpima joto kama limeshuka au limepanda, anagundua yuko vizuri. Mrembo anakurupuka, anamuuliza jina lako unaitwa nani? Mrembo akasema mimi hata sijijui wala sijitambui. Basi mshikaji akamwambia nitakupatia jina la Bella, utalitumia kwa muda mpaka utakapojikumbuka. Kisha Charles anamwambia lakini bosi, hapa tungemwita polisi kwa sababu hii kazi ni noma. Basi mshikaji anafokewa kwa kuandaa chakula kibaya, anamwambia hebu kalete chakula kizuri, umesikia? Lakini mshikaji akasema bosi, haiwezekani bwana, huyu tumpeleke kituo cha polisi tu kwa sababu si hatumjui ni nani huyu. Basi anamuuliza kwani wewe jina hujikumbuki kabisa? Bidada akasema kwamba mimi sijijui kabisa na sielewi hata ninakotokea. Basi mshikaji akati anaondoka, Charles anakuja kumwomba jambo moja bosi wake. Bosi, naomba tafadhali, naomba niwekee hata walinzi, huenda ni jini huyo. Basi mshikaji akasema wewe ni kichaa, fungua geti. Basi mshikaji anakuja zake huko, anamkuta bidada amepiga mkate mzima kwa sekunde chache tu, yaani mkate wa kula watu sita amekula mwenyewe. Ina maana wewe umemaliza mkate wote huu, mkate wa kula watu sita wewe umemaliza sekunde chache. Kwa hiyo jina hujikumbuki, lakini kukumbuka jinsi ya kula mkate unakumbuka. Akamtilia maneno hapo, mshikaji akalaumu maana amekula hadi mkate wake ese. Kwa hiyo siku ya leo mshikaji anaweza kalala njaa. Basi akamwambia sawa, najua tu. Basi akawa anaondoka pale Charles. Wakati Charles anaondoka mida mingi ya usiku, mwana anarudi, Charles anamkimbilia hapa. Bosi, yule mtu wako bwana, mkate ameweza kumaliza ya kula watu sita, amekula mwenyewe. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni mgonjwa, hebu tumpeleke tu kituo cha polisi kama vipi. Basi mshikaji akamwambia aisee, mimi ndo nimemleta humu ndani na hii nyumba ni ya kwangu, kwa hiyo tutamlea hivyo hivyo. Kwa hiyo bosi akawa ameenda kumwangalia tena. Mshikaji Charles akabaki anashangaa tu hapo. Bidada akawa yuko zake huko anatia huruma, mwana ndo anarudi anamuita Bella, vipi? Bella akasema salama tu. Ehe, unaendeleaje? Bidada akadai kuwa anaendelea vizuri, anamwangalia, anagundua kwamba bidada yuko poa kabisa na homa yake sasa hivi imeshuka. Nasema asante sana ise, wewe unaonekana ni daktari mzuri. Mwana akasema usijali, mimi niko hapa kwa ajili yako. Sasa leo mshikaji anashuka chini kuchukua pombe zake, anakuta kuna waini kubwa haipo. Anamuita Charles, Charles, hebu naomba niletee pombe yangu. Charles akasema hapana boss, mimi ninasali, pombe zenyewe situmiagi. Mshikaji akamwambia sikiliza, humu ndani tuko wawili. Lakini Charles akasema mbona umemsahau yule mwingine mgeni wa tatu? Basi sikiliza, yule hawezi kunywa pombe sawa, lakini Charles sikiliza, usije ukarudia tena kufanya hiki kitendo cha kunywa pombe zangu. Charles akawa ameondoka pale. Basi mshikaji akawa ameingia kwenye drawer akachukua waini akamletea huku bidada ambaye ndio mgeni wake. Bidada akatabasamu akasema sawa, leo tutaenjoy. Basi mshikaji akawa anamiminia pale kwenye glass akamwambia hebu enjoy, kunywa kidogo. Bidada alivyokunywa ile pombe unaambiwa, akamwambia hapana, hii pombe siwezi kunywa maana pombe hii ni kali sana, hebu nitafutie hata juice aisee. Mshikaji akamwambia sawa, ngoja nimpigie mhudumu wangu. Akampigia aisee, Charles, hebu leta glasi moja hivi la juice. Basi akawa anamuuliza hapo, ukumbuki kitu chochote kile? Bidada akadai kuwa hakumbuki kitu chochote. Mshikaji akawa ameleta hapa juice na sambusa. Basi unaambiwa kwamba Charles akawa anaangalia tu huduma zinavyoendelea, maana mwamba anamjali sana huyu bidada hata hamjui. Bidada akamwambia hey, vipi hiyo? Bidada akasema hii afadhali kuliko ile ya kwanza, maana ilikuwa ni chungu, hii inaweza hata nikalia hata sambusa. Basi unaambia siku zikawa zinapita, mwana leo hii asubuhi ameamka mazoezi kama kawaida, anakula zake matizi. Si unajua madaktari mazoezi ndio kipaumbele chao bwana. Sasa mshikaji akawa ametazama chini hapo akaokota sigara. Oya, hii ni fegi alafu pembeni kuna bangi. Sasa hivi vipisi vimetoka wapi Charles? Charles akasema bosi, hata mimi usiniulize maana sijui chochote kile kinachoendelea. Yaani mimi kwanza sijaivuta. Uone hata mdomo wangu. Mshikaji akamrushia pale akamwambia Charles, umeanza kujifunza tabia mbaya kuingia kwa wauni eti. Kuanzia leo sasa huna kazi. Mshikaji akawa anaomba msamaha, wewe usiniambie hivi. Bosi, mimi sivutage sigara wala bangi. Mshikaji akasema Charles, nimekwambia hivi, kabebe virago vyako uondoke urudi kijijini. Mshikaji akawa anamuomba msamaha pale bosi, bosi tafadhali. Lakini mshikaji akamwambia sasa unataka nini? Mshikaji akasema naomba nikuahidi tu nitamtafuta.
Mtu ambaye anafanya uhalifu, anayechukua pombe zako na anayevuta sigara humu ndani. Nakupa wiki 2 tu, usiponiletea huyo mtu basi mimi nakufukuza kazi. Mshikaji akakubali. Sasa siku zikawa zinaenda, mshikaji anakuja tena kushangaa kinywaji chake hakipo. Aisee Charles, kinywaji kingine tena hakipo leo. Nani amechukua kinywaji changu? Charles akasema, bosi, mimi kama nilivyokuambia situmiagi pombe, mimi nasali. Nakwambia tu mtu tutamkamata, tunakuomba tu niongezee hata siku 2 basi. We wiki nzima nimekupa bado hujamkamata. Sawa bosi, nitamkamata tu. Mshikaji akamwambia, usipofanya hivyo basi nitakuachisha kazi kabisa. Sawa? Yaani hakikisha hizi siku 2 tunamkamata mhalifu. Umesikia? Maana pombe zangu zinapungua tu humu ndani, alafu unasema eti wewe utumiagi pombe. Na hii mdomo yako sasa hivi imeanza kuchakachaka, utafikiri unatumia fege. Basi hakikisha hizo siku 2 unanikamatia mtu anayechukua pombe humu ndani. Basi mshikaji akasema sawa. Leo hii mshikaji anakuja kupiga story na bidada, anamwambia ungejifunza hata kidogo kunywa pombe. Lakini bidada akasema mimi pombe siwezi kunywa kabisa, maana nizo ni kali na sijisikii raha yoyote ile. Basi mshikaji akawa anamuuliza kama anakumbuka kitu chochote kile. Bidada akasema hapo alipo hataki hata kukumbuka maisha yake ya nyuma, kwa sababu anahisi haya maisha anayoishi ni mazuri sana, kwa hiyo mambo yanaenda sawa. Leo mshikaji yuko zake hapa Charles anajilaumu kwa sababu bosi wake anamtuhumu kama yeye ndo anatumia bange na anakunywa pombe za bosi wake. Sasa akiwa hapa anaanza kusikia harufu ya bange, akasema huku ndani kama kuna jambazi hivi eh? Mbona nasikia harufu ya bange? Mshikaji akawaza na hapa akafikiria, hebu ngoja kwanza nipande juu. Sasa mshikaji staili yake anayotumia kupanda juu utafurahishwa nayo aise. Anahisi kama vile kuna jambazi ameingia humu ndani. Sasa mshikaji akawa anasema mimi nimepitiaga vita ya zamani, kwa hiyo hebu ngoja kwanza niingie mdogo mdogo nikamkamate huyo jambazi ambaye anamwibia bosi wangu bia. Sasa upande wa pili huko aise, huwezi kuamini, kumbe anayekunywa pombe siku zote ni huyu bidada ambaye ndio mgeni. Basi bidada anashushia pombe huku anatazama filamu aise, noma sana. Anakuja hapa Charles anamchungulia, anamkuta ni yule mwanamke, anakasema ah, kumbe ndio huyu mwanamke, mbona siamini sana. Oya, macho yangu yananidanganya nini? Kuchungulia mara ya pili, kweli bidada anavuta zake fegi na pia anakunywa zake pombe. Ehe, nimemkamata huyu sasa, leo naenda kumkamatisha kwa bosi. Bosi nimwambia huyu mwanamke ni nyoka, alikuwa nielewi. Sasa ngoja niingie moja kwa moja, sasa huko chini ya ulinzi. Ehe, onesha wahalifu wenzako wako wapi, nioneshe wahalifu wenzako kabla sijakutwanga risasi. Bidada akacheka akasema, hivi wewe una akili wewe? Hivi unafikiri labda ukienda kumwambia huyu bosi wako atakuelewa kama mimi natumia pombe? Nenda kamwambie tu. Basi mshikaji akawa anaangalia kulia na kushoto, na bidada akasema yani hakuna hata ushahidi wowote ule. Basi mshikaji akasema sawa, nitamwambia bosi wangu leo. Mida usiku msela anafika, basi anamwambia bosi, pombe zako anaye kunywa ni yule bidada unayemuita Bella, yule sio mtu mzuri kabisa ise. Bosi akabaki anashangaa, yani nimemkuta anakunywa pombe tena waini peke yake, sio ile unakunywaga kimoja kimoja kwenye glass. Mshikaji akasema anahitaji ushahidi. Mwamba akasema sina ushahidi. Mshikaji hakutaka kabisa kuamini. Mzigo unatudondosha leo asubuhi mapema hii hapa, huwezi kuamini. Sasa mshikaji Charles anapita hapa anakuta bidada anavuta fegi. Anasema ni mtoto wa kike unavuta fegi, unakula bange, eh? Wewe sasa nikwambie leo ndio mwisho wako. Naenda kumwambia bosi wangu. Bosi wangu lazima akufukuze tu, maana amekutafuta sana wewe unayekula bange, mnavuta pombe, mnavuta sigara hivyo tu. Basi mshikaji akamwambia lazima nikukamate tu. Unaambiwa kwamba mshikaji bosi leo amefika, akasema leo lazima nimwambie bosi. Bosi fanya haraka, leo nataka nikwambie kitu. Sasa ehe, niambie nini hicho unataka kuniambia bosi? Yaani yule mfanyakazi nimemkuta navuta bange. Wewe sio mfanyakazi, yule ni mpenzi wangu. Basi unaambiwa mshikaji hakutaka kabisa kuamini kwamba huyu bidada ndo anafanya matukio yote hayo. Sasa leo mshikaji wakati wako tizi hapa, unaambiwa kwamba mshikaji akaanza kuwa na hisia na huyu mwanamke, anamfanyisha mazoezi huku, lakini hisia zikawa ni kubwa sana. Unaambia pembeni Charles akawa anashuhudia tu. Charles anajilaumu kwa nini sasa ameshindwa kutengeneza ushahidi wa kumkamatisha huyu mhalifu. Anaweza kafukuzwa kazi yeye, maana tayari bidada ameshaingiza mapenzi na bosi wake. Aisee, mshikaji roho inamuuma kinoma. Sasa mshikaji akamwambia benuka kidogo hivi. Basi Charles anaumia kuona ile zile matukio, bidada anashikiliwa kiuno na mwamba mzigo umesimama, na akamwambia twenzao chumbani. Bidada akasema twenzao. Basi unaambiwa leo mshikaji ameweza kumletea iPhone macho sita. Unaambiwa kwamba macho sita hajaitokeaga duniani, lakini mshikaji akaenda kutengeneza iPhone kwa ajili ya huyu bidada jinsi anavyompenda. Unaambiwa ameletewa mazawadi kibao, mshikaji amemnunulia bonge ya zawadi ese. Sasa siku nazo zikawa zinazidi kwenda, unaambiwa filamu yetu ndio inazidi kuwa nzuri. Dondosha komenti yako hapo chini. Sasa leo hii unaambiwa kwamba mshikaji akasema nataka nimkamate mhalifu wangu ambaye anafanyaga uhalifu pale nyumbani. Sasa wote hawajui kama mshikaji ameweza kutega CCTV kamera. Wanarudi zao nyumbani na ilikuwa ni siku ya Jumapili hii, wametoka kanisani. Unaambiwa kwamba mshikaji anasali vibaya mno na anampenda sana Mungu wake. Basi bwana, siku zikawa zinaenda, mshikaji kweli ameweza kutega CCTV kamera. Sasa leo yuko zake kwenye doria hapa, anaangalia chumba kwa chumba, anaangalia sebleni, kila kitu kiko sawa tu, shwari, hakuna kitu ambacho kinaonekana kipo tofauti aisee.
Basi mshikaji akagundua kuwa Charles huenda ndo anafanyaga matukio yale, lakini akasema leo nitakunasa tu, ngoja niingie upande wa sebleni huku kwenye bia zangu ambazo bia kila siku zinaondoka, maana ameangalia nje hakuna mtu aliyeingia. Sasa ameingia zake huku sebleni, ile kuchungulia tu, cha kushangaza anamuona yule mtoto wa kike anavuta fegi huku anakunywa pombe kali aisee. Mshikaji hakutaka kabisa kuamini kama ndo matukio anayoyafanya huyu mtoto wa kike, da aisee. Basi mshikaji aliweza kuwaza sana kwamba kumbe nilikuwa namlalamikia Charles bure, kumbe matukio yote anayoyafanya ni mtoto wa kike aisee. Noma sana aisee, unaambiwa mtu unayemwamini siku zote kuwa naye makini, huyo huyo ndo anaweza kaja kufanya kitu ambacho wewe ulikuwa ukijui. Kwa hiyo mwana alikuwa muamini kabisa Charles, maneno alikuwa akiyazungumza, kumbe maneno ya mshikaji alikuwa na ukweli ndani yake. Sasa mshikaji anagundua hii issue, sasa inabidi ashuke kutoka chumbani kwake haje mida ya usiku, maana ilikuwa ni mida ya saa 8. Mwamba anakuja kuhakikisha kama ni kweli kwa macho yake. Anashuka taratibu pasipo na dada kumshtukia. Dada anakula gambe tu, anavuta fegi na bange kama kawaida. Sasa mshikaji akaja kumshtua hapa, hey, hey Bella, we Bella. Bella anashtuka, hey, bosi, vipi? Nilikuwa najaribu kujifunza tu. Basi mshikaji anakuja kuwafuma hapa ambaye anaitwa Charles. Charles anasema, ehe, bosi, nilikwambia kuwa huyu sio mtu mwema ukawa uniamini. Haya, umejishuhudia mwenyewe. Sasa huwezi tena kunifukuza kazi. Basi hapa Bella kanaomba msamaha. Haina haja ya kuomba msamaha, mfukuze tu bosi, wewe mtu mbaya, nilikwambia. Hawa watu ambao wanajifanya wanajitiisha huruma ni watu wabaya, hukutaka kunielewa. Bosi anagundua kuwa da, kumbe kweli. Bosi, unataka unifukuze tu bure mimi, kwa nguvu zangu nimeweza kuhakikisha nimembamba, lakini ukawa unahitaji ushahidi. Sasa ushahidi umejionea mwenyewe. Haya, angalia jinsi anavyovuta sigara mtoto wa kike, anakunywa pombe. Mtoto wa kike huyo ni mbaya. Sasa huku chumbani mshikaji anamlaumu kwa nini ameamua kufanya hivyo. Sasa Bella anafunguka yote, kwa nini alikuja hapa. Basi Bella anasema hili ni tukio la kutengeneza, na hapa nilipo nina GPS ambayo washikaji wanaendelea kunifuatilia, yaani nina genge la kiuni ndo nakotokea huko. Kwa hiyo mimi hapa nilitumwa kuja kukuibia pesa zako, na hapo naponiona nina GPS mfukoni. Basi mshikaji sasa hivi ametokea kupendwa kabisa na Bella. Bella japo alikuwa kwa ajili ya kazi maalum. Sasa mshikaji anasema niko tayari kufanya chochote kile kuacha, kwa sababu tu wewe uendelee kunipenda. Mimi mwenyewe pia nakupenda balaa, yaani niko tayari kukufanyia kitu chochote kile. Tafadhali naomba nipokee, naomba unisamee kwa mara nyingine. Naomba nisamee. Sasa leo hii asubuhi mshikaji anaambiwa kwamba kasafishe chumba cha yule mgeni. Sasa bosi, ni umesema kule juu nikasafishe? Ndio, nenda kasafishe chumba cha yule mgeni. Sasa unaambiwa kwamba mshikaji alitarajia kwamba atakutana na kesi ya bidada kufukuzwa, lakini mwisho wa siku ndo mapenzi yanakolea ile kinoma noma. Sasa leo mshikaji akiwa njiani unaambiwa anaanza kufundisha kuendesha gari. Sasa leo dada inabidi tu amwombe msamaha ukweli ukweli. Akamwambia tafadhali, mimi sasa hivi niko tayari kuishi na wewe, maana nimeona unanijali vibaya mno. Hebu nakuomba, naomba kama hutojali unioe. Bidada anajisogeza kwa mshikaji, mshikaji anamwambia sawa, mimi nimekusamee. Bidada anaendelea kumwomba msamaha mshikaji pale kwa hali ya juu. Mshikaji anajifikiria mara mbili mara tatu, vipi nimsamee tena huyu? Sasa siku zikawa zinaenda, kana anamwangalia matokeo yake akagundua kuwa Bella ameshabadilika. Leo hii asubuhi mapema unaambiwa kwamba mfanyakazi ameitwa hapa. Mwana akamwambia kuanzia leo wewe hutakuwa mfanyakazi wangu, utaenda kumiliki nyumba yako. Na unavyoona hapa nimekuandikia cheki ya milioni 50. Kwa hiyo unaenda kaanzisha maisha yako kuanzia leo, maana umekuwa ni mtendaji kazi mwema kwangu. Mshikaji analia hadi kulia, ni kwa furaha. Samahani sana boss kama nilikuwa nimekukosea, kwa vyovyote vile unisamee. Basi anaenda na mkumbatia huyu kwamba aisee, hizi pesa zote zimetoka kulingana na mawazo ya huyu bidada. Kwa sasa wahitaji mfanyakazi wa ndani, kwa sababu tayari Bella amefika, kazi atazifanya zote na mlinzi atatafuta mwingine. Mshikaji anachanganyikiwa, anaenda kuanzisha maisha yake kule. Na leo hii unaambiwa kwamba mshikaji anakuja kumwambia bidada kwamba anahitaji wafunge ndoa. Kwa hiyo Jumapili ya leo wanaenda kufunga ndoa aisee. Bidada anafurahi sana kusikia kwamba mtu ambaye alikuwa jambazi alikuja kumteka jamaa anakubali kumuoa. Kwa hiyo mshikaji anamuoa jambazi aisee ambaye alikuja kumteka aisee. Sasa mwisho wa siku tunapata fundisho hapa. Kuna bonge la fundisho mzee baba. Siku zikawa zinaenda na hapo mshikaji amekuwa ni mzee wa kanisa, kwa hiyo anaenda na mke wake kanisani. Kuanzia leo bidada na sali kama kawaida, na leo ni Jumapili wanaenda kutoa shukrani kule kanisani. Aisee, tuandikie kupitia comment hapo. Umejifunza nini kupitia hii filamu? Tela story wako unaitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Tukutane kwenye comment hapo. Umeonaje zigo hili hapa? Tuandikie hapo, ni unyama mingi au tutakuwa tumezingua? Bye.